Asifiwe. Na kama umekuja hapa kwa sababu ya mtu, fikiria mara ya pili. Tumekuja hapa kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anakaa nyuma pale, anawafuata nyuma. Kwa kanisa hapa kuna mtu anakaa nyuma pale na anawafuata nyuma. Nimemwona akikaa pale nyuma pale. Lakini tuombee kanisa la Mungu, kwa maana sitaki kuongea vitu mingi. Nikiongea ile yote nimeambiwa haitakuwa poa. Kwa hivyo kama kuna mtu ako hapa anafuata fuata nyuma, na unajua kuna mtu anawafuata nyuma hapa kanisani hapa, jihadharini. Usipojihadhari mtaona Mungu huyo sasa. Ni mimi nimesema na nimetoa yangu. Yangu nimetoa. Kazi yangu ni kusema kile Mungu amesema. Hapo jukumu ni ya mtu mwenye kusikia na mwenye kufua. Na nikaambiwa mtu aangalie mahali ameitwa na atunze ile kondoo. Kama wewe ni kiongozi hapa na ujali ile kondoo siko mahali hapa, Mungu atakuadhibu na atakufuata, kwa sababu si ya kwamba kuna mtu anainuliwa na mtu hapa. Hakuna mtu amechaguliwa na pasta hapa, ni Mungu amewachagua ili muweze kuongoza hawa watu. Kama maandiko yanavyosema ya kwamba tunzeni kondoo, tusomee kitabu. Menyereni, chungeni ile kundi mumepewa. Watu wako kanisani hii wanaharibu kanisa, naye Mungu ananiambia sasa nitawashughulikia. Mtu ako hapa na ako nje. Saa hii angalieni muone kama hii neno ni la Mungu, angalieni kama ni ukweli. Angalieni kama ni ukweli kile nimeongea. Kuna watu wameharibu kanisa la Mungu hapa na bado tuko nao ndani. Bado mtu ako hapa na ako nje. Angalieni vile watu watasimama na madhabahu ya Mungu, na madhabahu ya Mungu yasimame vile Mungu anataka. Kwa maana kuna watu wanataka kuharibu lengo la Mungu, lakini lengo la Mungu haliwezi likaharibika. Umepata? Matendo ya Mitume. Chungeni kundi ambaye mmepewa na Mungu. Na kama wewe huyuko mahali hapa, afadhali jipange uende. Ni Mungu ameniambia siwapembeleze na siongee kitu chochote. Mungu ameniambia niongee kile Mungu amenituma. Tusome.
Ya Matendo ya Mitume 20:28 inasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake.
Kwa hivyo viongozi wote kuna kundi wamepewa wao waangalizi. Jihadharini na kundi mliopewa. Jihadharini. Kuna watu wanapima kanisa kama siasa. Hapa imekuwa kama siasa. Mrengo huu na mrengo ule mwingine. Ngojeeni mjue hii si mambo ya siasa. Hapa kanisa itakuwa siasa. Kanisa itaheshimiwa kama Mungu anaabudiwa. Anakuja hapa kuabudu Mungu. Kuna watu wanapima kanisa kama siasa. Kama vile chama hii, ukinisesea nitaenda ile chama nyingine, nenda. Kanisa lazima kuweze kuwa na heshima la kumwabudu Mungu. Ukweli wa Mungu. Kama ni Mungu anaabudiwa mahali hapa, kama ni Mungu tunamwabudu. Hatutapima kanisa kama siasa. Kanisa la Mungu litabaki kuwa kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu na kumtii Mungu. Hiyo ndio kanisa. Ama kushindanisha mapasta. Huyu ndio ako saa hii. Huyu ndio leo wewe. Biblia inasema hivi, aliyopewa kidogo atadaiwa kidogo, aliyopewa kingi. Hii ni mambo ya Mungu, si mambo ya siasa ama mambo ya kushindanisha. Na kama unashindanisha kanisa, tafadhali hiyo Mungu.
Maana ulienda kuharibu kanisa la Mungu ukaifanya kama siasa. Lazima tukomeshe mambo kama hii kanisa la Mungu. Tukikuja hapa tunakuja kumwabudu nani? Tunakuja roho zetu tunazipatiana kwa Mungu ili utukufu wa Mungu ukuje hapa, watu wapokee baraka. Yaani tutatembea na kanisa la Mungu na kama dunia hii. Mungu apendezwi na jambo kama hilo. Nilienda nikaonyeshwa kanisa linamtii Mungu, kanisa ambaye ukiangalia kanisa si kujichanganya, hakuna kujichanganya na mambo mengine. Nikaonyeshwa kanisa tofauti sana, na sionyeshwa hapa Kenya, na mahali nilipelekwa hata sijui. Ukweli wa Mungu, mahali nilipelekwa sijui, na hata ule pastor nilionyeshwa siwahi kumuona. Lakini nilienda nikakuta akihudumia kanisa, na vile alikuwa anahudumia kanisa ni vile alikuwa anahudumu, nikaambiwa ya kwamba nataka kanisa langu liwe namna hii. Tutatii Mungu ama tutatii mawazo yetu? Tutatii Mungu ama tutatii mawazo yetu? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati Eliya alisimama akauliza watu, mtakaa katika nia mbili mpaka lini? Mtakaa katika nia mbili mpaka lini? Uko pande huu na uko pande huu, mtakaa katika nia mbili mpaka lini? Lazima tumwabudu Mungu na tujitoe kwa Mungu ukweli, na tuache mambo mengine ya dunia. Mungu anaangalia roho ambaye inamcha Mungu. Mungu anafuatilia kila mmoja wa mtu, kila mmoja amekaa kwa hii nyumba. Mungu anafuatilia kila neno. Na Mungu akaniambia ya kwamba hao watu wakiamua kunitii nitawabariki. Wakiamua kutenda vile nataka. Na nikaonyeshwa hii kanisa madhabahu yalikuwa hapa. Yaani madhabahu ilikuwa juu hapa. Hii kanisa ilikuwa huko. Lakini madhabahu ilikuwa, yaani tumepandisha madhabahu mpaka hapa. Ilikuwa madhabahu iko juu kabisa. Na hii kanisa ilikuwa tumeipandisha sasa ilikuwa juu, kanisa ilikuwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mipango nilikuwa nayo. Na siku nyingine nikapigia Njoro nikamwambia, naye ile mipango nilikuwa naye Mungu akanionyesha ikiwa opposite. Lakini hata kama ilikuwa opposite tutapanga vingine. Kuna pastor moja nilikuwa na wawili nilikuwa nakwambia nitakuita, lakini pastor moja nikaonyeshwa naye tukiwa hapa, ile mambo niliona akiwa naye nikaona imekataa. Nikaona imekataa. Mungu akaniambia wachana huyo. Kuna pastor nilikuwa nataka kuita hapa, lakini naye nikiwa nimepanga hiyo, nikapigia Njoro nikamwambia pastor moja, na kuna mwingine naye tulikuwa naye nataka kupigia simu. Lakini wakati niliona akiwa hapo, ile vituko niliona akiwa naye hapa, Mungu akaniambia hiyo mambo wacha. Huyo wachana na huyo, wachana naye. Kwa maana wacha nikuambie, Mungu anaangalia ile roho ikikuja ile mtaipokea. Unaweza kupokea roho mbaya hapa. Na wacha nikwambie, hakuna hii kanisa Mungu anakuanga makini naye na muangalie. Hii kanisa Mungu anakuanga makini naye, hata saa nyingine hata mimi mwenyewe ananistua. Inakuwa si hata vile nafikiria. Hii kanisa Mungu anakuanga makini naye sana. Na ndio unaona watu wengi hata vile wale walikuwa wanafunuliwa mambo na Mungu wamelala, hata Mungu haongeangi kwao leo. Mungu naye akaniambia sasa tutakaa tupange tena, tuombe Mungu atuonyeshe nani tunafaa kuleta hapa, kwa maana nataka conference ya siku 3 hapa.
Lakini tutaomba Mungu atuletee nani tunafaa, kwa maana kila kitu ukipanga patia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukikuja hapa, hata kama ni siku hiyo watu wapokee roho wa Mungu, asipokee. Si madhabahu yote unayaona yanakuwa ni madhabahu ya ukweli. Watu wanapewa roho sisi za kweli. Na Biblia inasema jaribuni kila roho, si roho zote zilio za nini? Za kweli. Lakini jaribuni kila roho, na roho hii zinakuja kwa jina la Yesu. Ukiona kanisa lolote alitaki utakatifu wa kanisa, hataki utakatifu, hiyo kanisa litokana na Mungu. Kanisa la Kristo ni utakatifu. Na ndio Mungu ananionya hapa, akaniambia lazima watu waweze kusimamia Mungu vizuri. Lazima kanisa liweze kuwa na utakatifu. Mungu akaniambia hata kama ni watakataa na wae, kwa maana kanisa la Mungu haliwezi kuharibiwa na tukae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tukiharibu kanisa la Mungu hakuna makao tuko naye mzuri. Amen. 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 Hebu changilia Bwana Yesu hata kama umefinywa. Kama unajua kuna mahali unakosea, rekebisha tafadhali. Saa hii kanisa tunataka ibadilike. Saa hii ni wakati wa kanisa ibadilike. Saa hii ni wakati wa kanisa ibadilike, ni mtumikie Mungu ukweli. Oh, siona nikikwambia kuna pastor anakaa nyuma pale. Mbona kama mchezo? Ako kanisani. Kuna pastor ako kanisani. Anakaa nyuma pale. Nyinyi hamuoni, lakini kuna mtu anakaa nyuma pale. Na hata kama nimesema anakaa kiti ya Messi, si Messi. Lakini yako anakaa nyuma yenu hapa. Anavuta watu nyuma, anavuta watu nyuma, anawavuta watu nyuma. Hiyo si mambo yangu. Hiyo si mambo yangu. Na alikuja badala ya kuja hapa mbele, anakuja anakaa wapi? Anakaa nyuma. Hivyo ndivyo Mungu alionyesha. Mimi naongea kile Mungu ananionyesha. Mungu mwangalieni tu mtamuona. Mwangalieni mtamuona, wale wako na macho wa kuona watamuona. Watamuona akiwa nyuma pale. Watamuona akiwa nyuma pale, wale wako na macho wa kuona. Ndio Biblia nimesoma kitabu kikasema nini? Na macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Nuru. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa hivyo kuna mtu anakaa hapa nyuma ya kanisani, anakaa nyuma ya kanisa pale. Na hiyo mtu anakaa pale anafuta watu nyuma. Na macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Siongei macho ya mwili, naongea macho ya moyo. Kwa hivyo Mungu, tukijua kile Mungu anataka tuwafanye na tuelewe, tutaweza kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wengi watauliza ni nini, ni pastor anasema pastor anakaa nyuma, wale wengine wanaanza kuuliza Njoro ni Njoro ama ni Kairesi ama ni Kinachakayo ama ni nani, lakini si hao wote mnafikiria. Kuna mtu anakaa nyuma pale. Huyo akaangi mbele. Huyo akaangi mbele. Unaweza kulaumu watu wengine hawana hatia hapa. Unajua watu wanakuanga na maneno sana. Unaweza kulaumu watu wengine hawana hatia hapa. Ni nani huyo ako hapa? Najua watu watauliza maswali sana, lakini macho yako ya moyo yakifunguliwa utamjua. Na mimi sikuambii. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini anakuja anakaa wapi? Anakaa nyuma pale. Anakuja anakaa nyuma pale. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanaelewa hii kitu nasema? Hai, watu wako gizani. Sasa nendeni muombe leo. Macho ya mioyo yenu yafanye nini? Ukikuja Sunday nyingine utakuwa umejua. Ukikuja Sunday nyingine utakuwa umejua. Wewe nenda ombe macho yako yafunguliwe. Yakifunguliwa, Sunday utakuwa umejua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu amesema ya kwamba hatuwezi kutunza kanisa. Wana youth tafadhali. Wana youth lazima tujipange vile Mungu anataka. Hata kama watapatikana watu 10 ambayo wamesimama na Mungu, Mungu anawahitaji na watafanya kanisa hii iweze kuwa na neema kubwa. Kwa mama, siku yenu ya kukutana ilikuwa siku gani? Ilikuwa siku gani? Wanaweza tuweze kuwa tumekutana hapa saa ngapi? Hiyo ndio Mungu ameniambia kuhusu hiyo kanisa ambaye anataka. Mungu akwenda biu. Na mimi nkwaria bie tibi yako mbele Mungu tibi yako nkwaria. Hiyo kitu naongea si yangu. Ni kile Mungu ameniambia na akanionyesha kanisa na akanionyesha vile kanisa inakutana. Hiyo ndio jumbe niko naye leo. Hakuna kuhubiri na kuhubiri kuliko hiyo. Kama mtu asikia hiyo, hata kuhubiri ningehubiria na hubiria nini? Inueni mikono tuombe. Na nimehubiri leo. Hiyo ndio mahubiri nimehubiri. Inua mikono mbele za Bwana. Endeni mbele za Bwana. Mulilie Bwana kwa sababu ya kanisa lake. Inua Mungu kwa sababu ya kanisa lake liweze kuwa na heshima na utukufu. Mungu akajali kanisa lake. Jehova, nimesimama katika hii madhabahu siku ya leo, Jehova Mungu mkuu. Ile habari yote umeniambia, nimewaambia watu wako Jehova. Na Baba, nakumbuka mbele zako nilikuwa nikilalamika nikiuliza Mungu atanisikia. Lakini nimefanya kama ulivyoniambia Baba. Ulinipeleka kwa kanisa nisiyojua Baba, na ukanionyesha vile kanisa lako linafaa kuwa Jehova. Jehova Mungu wa mbinguni, mimi Baba Mungu nimefanya vile umeniambia. Baba, kalitimishe neno lako Mungu wa mbinguni, kwa maana si mimi nitendaye, bali ni wewe utendaye juu ya watu wako Baba. Si mimi nifanyaye kazi yoyote, bali Mungu wa mbinguni wewe utendaye Baba. Jina lako likatukuzwe na jina lako likainuliwe Jehova. Wewe ni Mungu utendaye makuu na tena ya ajabu. Naomba kanisa ulionionyesha ukailete, kwa maana ni wewe ulioinunua, si kwa uwezo wa mwanadamu, wala si kwa akili ya mwanadamu, wala si kwa mpango ya mwanadamu, ni kwa ajili yako wewe mwenyewe Kristo uliolinunua pale msalabani, na ukaahidi ya kwamba kanisa lako umelijenga juu ya mwamba, na milango ya kuzimu haitalitikisa Jehova. Wewe ni Mungu Baba. Ni wewe Baba unatawala katika mamlaka yote Jehova. Siku hii ya leo Baba Mungu wa mbinguni, nimetishwa kwa mambo niliyoyaona Mungu, lakini nakuomba Mungu ukawasamehe, kwa maana wengine hawajui walitendalo Bwana. Naomba Baba, nikiwa mtumishi wako ulioniita Jehova Baba, wale ambaye Mungu umekasirika na wao ukawasamehe Jehova, kwa sababu hawajui walitendalo Mungu. Wanatenda bila kujua lile lolote wanaolitenda. Wengine wanatenda bila kujua dhamana ya kanisa lako. Rabashanda rabari masheke yere babo. Bwana Yesu, na kuomba msamaha kwa sababu ya watu Baba, na kuomba msamaha kwa sababu ya watu Mungu. Nimepiga magoti mbele zako Mungu wa mbinguni, nikiomba msamaha kwa ajili yao Baba, kwa maana Mungu wa mbinguni ukiwaadhibu sasa na hasira yako Mungu isiwapo juu yao Baba, na kuomba ukaondolea hasira yako mbali Baba mtakatifu, na kuomba Mungu ukaondolea hasira yako mbali Baba, usiwaadhibu Mungu wa mbinguni. Nimepiga magoti mbele zako, hii hasira yako ulionionyesha Mungu isiwe juu yao Baba, bali Mungu ukawasamehe, mtakatifu wa Israeli. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Angalia, umesema katika maandiko, wewe si mwepesi wa hasira, bali wewe ni mwingi wa rehema. Nakuomba Baba ukasamea watu Mungu, usiwaadhibu mtakatifu wa Israeli. Ukali wako Baba usiwe juu yao Mungu wa mbinguni. Nimekulilia kwa maana ni wewe umeniita Baba nisimame mbele zao, na umetenda mambo mengi, umenionyesha mambo mengi, umetenda kwao, lakini wamekosa kukuamini, wamekuwa na kiburi. Umenionyesha mambo mengi yale uliwatendea Jehova, kwa maana siyasema yale yote umeniambia Jehova. Naomba msamaha kwa ajili yao. Nimesimama katika mwanya Mungu. Kumbuka sikusimama mahali hapa kwa mamlaka yangu, bali nimesimama kwa jina lako, na wewe ulionisimamisha ni wewe. Nimepiga magoti kwako ningekuomba wasamehe na ukaliongoze kanisa lako, usiwe mwepesi wa hasira, kwa maana umesema wewe si Mungu mwepesi wa hasira. Hata kama Mungu wa mbinguni, wengi wamekosa imani ya kukuamini na kuomba tu uwasamehe. Najua ya kwamba umesukishwa na watu wasio na imani, umesukishwa na watu wasio na imani Baba Jehova. Kanisa lako ulirehemu Baba, na ukaliongoze mtakatifu wa Israeli. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine akona uwezo kama wako Jehova. Naomba Baba Mungu ukalijale kanisa lako Baba, ukalitengeneze, kwa maana kumbuka liko hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na hakuna mwingine akona uwezo wa kuweza kukomboa watu Baba. Rabasandarabarimashaka Baba. Bwana Yesu, nanyenyekea mbele zako Baba, nikiomba kwa sababu ya watu hao, Mungu wa mbinguni ukawasamehe. Mungu, hasira yako isiweze kuwa juu yao Baba Mungu, ukawaondolea adhabu yako Mungu wa mbinguni, kwa maana wewe ni Mungu utawalaye katika mamlaka yote.
Mungu ukafanye kanisa lako kama ulivyolikusudia Baba. Ni wewe uko na uwezo wa kufanya hivyo. Mungu hatuwezi kulisimamisha hivyo Baba, lakini kwa ajili yako Mungu wa mbinguni na kwa nguvu zako unaweza kulifanya kanisa lako likawa kama ulivyokusudia Baba, kwa maana mpango wako huwezi ukaharibika. Kila mtu aende mbele za Bwana. Tuombe msamaha mbele za Mungu. Tuombe msamaha mbele za Mungu, kwa maana Mungu asije akatuadhibu hapa tu tukakosa mahali pa kuenda. Tuombe Bwana atusamehe. Tuombe Bwana atusamehe. Kila mtu aende mbele za Mungu. Mungu amechukizwa na watu kufanya kazi yake na udhaifu na unyonge. Mungu amechukizwa na mambo kama haya. Mungu ako na hasira kwa sababu hapendezwi na vile tunamtumikia. Lakini sasa Mungu aturehemu. Tuombe Mungu aturehemu tu. Tuombe Mungu aturehemu. Tuombe Mungu aturehemu. Tuombe Mungu aturehemu. Tuombe rehema za Mungu. Tuombe uwepo wa Bwana uende nasi. Tuombe uwepo wa Bwana uende nasi. Tuombe uwepo wa Bwana uende nasi. Mungu asije akatuacha tukabaki mahali hapo. Uwepo wa Bwana ukatembee nasi. Naomba wema wako uende nasi.
Ewe Bwana wa majeshi,
Tusikie
kama
Endi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Rudia tena, tunaleta mioyo yetu mbele zako. Mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako.
Nasi mioyo yetu Rudia mioyo yetu tena. Kama mara tatu. Hatuwezi kutoka hapa bila wewe Bwana.
Shingo ngumu tusamehe.
Kanisa la Bwana, tumlilie Bwana, tumwambie atuongoze, tumwambie atusamehe, tumwambie atembee nasi, tumwambie wewe ndiwe Bwana, tutakutumikia, tutakuabudu.
Rabashandarabarima mama, hatuwezi peke yetu Bwana, hatuwezi peke yetu Bwana, hatuwezi kujiokoa, hatuwezi kujiokoa.
Rabashanda rabarima shaka ya rababu. Rikentere mashaka ya rabarima seyere babu. Rikantera mashaka ya rabarima shendere barima. Rikantera mashaka ya rabarima rima seke yere baribo. Rikantera masheke yere baribaba. Rina maseke yere barima. Rinda ramaseke yere barima. Rino seke yere barima sayarabo. Tunahitaji neema yako Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu na hakuna mwingine, hakuna uwezo kama wako. Umetenda mengi, umetenda mengi, umetenda mengi Jehova katika mahali hapa, lakini tunangojea makuu zaidi, kwa maana hakika Mungu ni wewe tunakutegemea, tunalitegemea jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tunakuinua Jehova, tunalitukuza jina lako, tunasema ni asante kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya nguvu zako, kwa ajili ya uweza wako, kwa ajili ya ukombozi wako, kwa ajili ya neema yako.
Yes. Yes, Lord.
Tunakuhitaji Baba, utuongoze Baba, Baba ukachukua mizigo yetu, Baba ukatutakase kwa neema yako Bwana Yesu.
Oh, Jesus. Yes. Yes, Yes. Oh, Jesus.
Rabashandarabarimare Rikantarabasekeyereba Rindaramaриmasakayarababo Rikantarabasekeyereba.
Lord, have your way. Yahweh, my Lord, have your way. Oh Lord, have your way.
Asante Bwana.
Yahweh, my Lord, have your way.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tunyamaze. Niwaambie kwa nini Mungu amenionyesha haya mambo. Kuna mambo yamekuwa kanisani hii, nikaenda nikalilia Mungu sana. Nikauliza Mungu, kwa nini umenituma kwa hawa watu? Mbona wanapata shida hapa, shida nyingi namna hii na Mungu umenituma? Nikaangalia nikahesabu shida ya Mbesi, ya Kayongi, nikahesabu ya Kanyiru, nikahesabu mambo ya nani yule mwingine, yale amekuja hapa mambo kadhaa. Nikahesabia Mungu, nikamuuliza kwa nini Mungu ulinituma kwa hao watu? Akaniambia watu wameniachilia, watu wameachilia kanisa, watu wameachilia kanisa la Mungu. Na ndio Mungu akanionyesha, akaniambia ile kanisa anataka. Mungu akanionyesha ile kanisa anataka. Hataki kanisa la mchezo, hataki kanisa la mzaha. Kwa hivyo tumrudie Mungu, watu wa Mungu, watu wasio wakapigwa na mateso na kilio katika mahali hapa. Kanisa hii sijawahi kuona mambo yamekuja kama yale yamekuja, mambo kadhaa yakitajwa katika hii kanisa sijawahi kuona, na nikalilia Mungu sana na uchungu. Nikamuuliza, kwa nini umenituma kwa watu? Umenituma nifanye nini? Kwa hiyo tuangalie watu wengine wasio wakapigwa na Mungu mahali hapa. Nimekataa hiyo. Na ndio Mungu akanijibu akaniambia, simamizi hili kanisa langu, msio watu wakaangamizwa katika nyumba hiyo.
Yes.
Mimi nimekuwa na maswali nyingi sana. Inueni mikono mbele za Bwana. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, wewe ndiye kimbilio.
Wewe ndiyo kimbilio. Tumekosa Bwana, mbele zako, tunaomba utusamehe.
Tumekosa Bwana mbele zako, tunaomba utusamehe.
Wewe ni Mungu wa rehema.
Wewe ni Mungu wa rehema.
Tukubali Jehova, tuwezeshe Mfalme kukutumikia,
Tukubali Jehova, tuwezeshe Bwana
Tunaweza kwa ajili yako. Yale tumekosea, tunaomba msamaha, tunaomba tusamehe, tusipigwe tena. Tumekataa kila dhambi, kila dhambi ambayo inaweza kuwa imetendeka. Tunaungama, utusamehe katika jina la Yesu. Tuongoze, tuongoze, ee Bwana, ee Bwana, tuongoze, tutakase, tuokoe na nguvu ya yule mwovu katika jina la Yesu. Usikubali tuharibiwe, usikubali tuteswe katika jina la Yesu. Tumepinga magonjwa, tumepinga matatizo ya kila aina, tumeyakataa katika jina la Yesu. Asante Yesu, kwa maana umetusamehe. Asante Yesu, kwa maana umetusamehe. Utatuongoza, utatupigania katika jina la Yesu. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu.
Narudi, narudi, kutoka mbali, Bwana unisaidie. Bwana narudi, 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 kutoka mbali, Bwana unisaidie. Sasa narudi, narudi, narudi,
Amen. Tukae chini. Wacha tuombea wale wanatutazama. Mungu amani apate kupokea sifa. Mtazamaji, mahali popote ulipo, ni wakati wa kusimama vizuri na Bwana Yesu. Ni wakati wa kumtegemea Mungu katika mambo yote. Ni wakati wa kuweza kumtumikia Mungu kwa moyo wako wote, ili Bwana aweze kutujali na akatuongoze. Mahali ulipo, muamini Bwana Yesu hata kama kuna shinda inakusumbua, hata kama kuna matatizo, ukimrudia Yesu, Yesu ni wa upendo na atakujali. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mtazamaji mahali popote alipo, na Mungu uliye mtakatifu, uliye mwingi wa rehema, Mungu mkuu na Mungu mwenye nguvu, utawalai katika mamlaka yote, na kuomba kwa sababu Mungu wa mbinguni ya huyo mtazamaji mahali alipo, Baba, hata kama ni shinda inamsumbua, hata kama ni shinda gani, naliamini jina lako Baba linaweza kumwokoa mahali alipo na akaweze kukombolewa katika jina la Yesu. Na achilie uponyaji, na achilie ukombozi, na jina lako likatukuzwe. Sema amen. Kama hujaokoka, rudia hiyo ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako upate kuniokoa, upate kunitakasa maisha yangu. Asante kwa kifo chako msalabani kwa sababu ya dhambi zangu. Naomba Bwana unisamehe na unitakase. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Amen. Mungu akubariki unapoenda katika kanisa ambalo la muamini Bwana Yesu. Sema amen. Messi, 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 kuja hapa.